Hiyo unavyoiona ni chombo GY Sanya CC 200. Nitakuelekeza namna gani ukitaka kuiwasha hii chombo unaiwasha vipi. Ni chombo moja kubwa sana na inakimbia na ina nguvu. Sasa ukitaka kuendesha mashine kama hii, vitu gani vya kuzingatia? Cha kwanza ni lazima uhakikishe una funguo. Funguo nayo kama unavyoiona, hii ndio funguo ya GY. Kwa hiyo utafika hapa. Hapa kama unavyopaona hapa, haka ni ka switch, huwezi kuweka funguo tu moja kwa moja. Huwezi kuweka funguo moja kwa moja. Kwa haka utakaseti hivi. Umeona? Sasa kishaenda unachomeka funguo. Kishachomeka funguo unawasha. Na ikishawaka itakuonyesha kwamba kuna gia au hamna gia. Kama hapo unavyoona sasa hivi hapa kuna neutral, hii ni neutral, inaonyesha kwamba gia hamna. Sasa ukishaona gia hamna, stage inayofuata wewe ni kukaa kwenye pikipiki. Unakaa kwenye pikipiki, ushakaa kwenye pikipiki, kanyaga breki, unashika hii inaitwa clutch handle. Unakamata clutch handle, unaikamata mpaka inagusa hapa. Ikishagusa hapo, unanyanyua mguu wako wa kushoto, unaweka gia. Hichi hapa ndio cha kuwekea gia kama unavyokiona. Kwa hiyo hii msisi ya gia ni chini moja, zingine zote juu. Umeona? Sasa na wakati unataka kutoa gia pia, utapangua mpaka unafikia moja. Wakati wa kuweka free unakabanywa kidogo tu, tayari unakuwa umeshaingia free. Kwa hiyo hii kama unavyoona sasa ina gia tano hapo hapo ilipo. Sasa ukishamaliza hapo unakamata clutch ndio unawasha, au unawasha kwa sababu hamna gia. Unawasha namna hii. Ikishawaka hii unavyoona ni starter button na hii ni stop engine. Ukitaka kuzima unazima hapa hivi. Ukitaka kuwasha unawasha hivi. Unabonyeza hapa. Ikishawaka unavuta, vuta hivi. Sasa ukishamaliza kishawaka hivi, unachokifanya unakamata hii clutch. Then unaweka gia. Utakaona haka kanazima. Utakaona haka kanazima nikiweka gia. Kamezima. Ina maana hapo niko tayari sasa kuondoka. Iwapo kama pikipiki itakuwa imewaka. Asante.